Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-ashraf al-anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, alam yajidka yatiman fa'awa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukusanyika hapa isipokuwa ni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kikao hiki ni kikao cha maulid ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tumeiga kwa nani? Ni nani aliyeanza kusoma haya maulidi? Tukiambiwa na wanazuoni kuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndo aloanza kusoma maulidi, hutokea wenye kukataa. Nimezisoma hizi aya, Sheikh Henga ametumia dakika 20 kama na moja au na mbili. Namuomba Mwenyezi Mungu aniafikie nisifike mbali, kwa sababu ametoa faida nyingi mashallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhutubia Mtume Muhammad akituambia, alam yajidka yatiman faawa, hakukupata wewe yatiman. Nini maana ya alyatim? Ulamai wa mantiq hutuambia alyatim ni mafhumu, yani katika mantiki kuna kitu ankuliwa mafhumu. Alyatim ni mafhumu na ni mafhumu ya alkulli, ambao kwamba ima iwe ni mutawati au iwe ni mushakkik. Mutawati ni ipi? Mushakkiki ni ipi? Almutawati ni kama kwa mfano ni mafuhumi ambayo afradi zake zarudi kwa mtu mmoja, kama al-insan, Khadija ni insan, Fatima ni insan, Ali ni insan, afradi zote zarudi kwenye maana moja. Hii ni ndio yaitwa almutawati. Almushakkik ni mafuhumi ambayo kwamba masadiki zake za tofautiana walau kidogo katika haqaiq. Bayadhul labani si bayadhul mai, bayadhul mai si bayadhu thawbi. Sasa hili neno yatima ni mafuhum ambao kwamba ni mushakkik, yani ina maana tofauti tofauti. Lakini nazungumza yatima kuifafanua lughawi, si shar'an, yani si istilahi. Nini maana ya alyatim? Alyatim ina maana ya kupwekeka. Kupwekeka kama kwa mfano, ima ije kwa ijabi au kwa salabi. Kama kwa mfano tutukue kwa salabi, kupwekeka kwa mtoto ambaye kwamba aliyeondokewa na baba au na mama, yule huankuliwa yatima, kwa maana ya amepwekeka katika jamii kwa kuondokewa na yule baba. Jamii na baba zao, yeye hana baba yake, kapwekeka, kaitwa yatima. Lakini pia mtu akapwekeka kwa gonjwa katika mujtama, ikawa anagonjwa katika jamii, hakuna mwenye nalo gonjwa kama lile, yule huitwa yatima. Lakini pia hiyo ni kwa njia ya salabi, ama kwa ijabi huja kwa wasfi mzuri, kama kwa mfano rais wa nchi Amepwekeka kwa cheo kile. Hiyo ni kwa ijabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, alam yajidka yatiman, hakukupata wewe Muhammad yatiman. Ukiitafsiri kwa maana ya yatima alopwekeka, kuondokewa na baba na mama, kwamba faawa, Mwenyezi Mungu akakukusanya wewe akakulea wewe, twakwambia lakini alyatim ni katika masaili ijtimaia, yule alopwekeka kwa kukosa baba, na ili akaitwa yatima maanake asaidiwe na Mwenyezi Mungu. Haishi katika mujtama. Vipi tutafasiri yatima kwa maana aliondokewa na baba, wakati Mungu amejisifu yeye akasema alam yajidka, hakukupata wewe, na yeye si juz'i katika mujtama. Ma maana alyatim? Alam yajidka yatiman, maana yake ay fardan la mithla laka min almakhluqin. Wa Mtume Muhammad amepwekeka kwa sifa mzuri mzuri, amepwekeka kwa kila aina ya uzuri, kwa tabia, kwa ilmu, kwa kila unalolijua ni zuri. Alam yajidika yatima, hakukupata wewe umepwekeka na ausafi zilokuwa mzuri. Faawa maanake faawa nasa ilaika, si faawaka, akawakusanya watu kukuletea wewe ili upate kuwatengeneza kwa auswafi zako mzuri, ili upate kuwajenga kwa auswafi zako mzuri, ili upate kuwalea kwa auswafi zako mzuri. Mtume Muhammad kuambiwa ni yatima, tafsiri yake au maana yake ni bimaana ya kuwa yatiman, maanahu la nadhira lahu min almakhluqina. Mtume Muhammad hana wa kufanana naye katika ziumbe, min alawwalina ila alakhirina, kutoka wa mwanzo dunia ilivyoumbwa mpaka mwisho. Na ndio utaona kuna mwanachuoni alitunga kitabu akakiita Ad-Durratul Yatima, manake ni lulu iliyopwekeka, alyatim. Na ndio maana Alimamu Al-Barzanji akatuambia katika kitabu chake, nasabun tahsibu al-ula bihulahu qalladatha nujumaha al-jawza'u habadha iqdu sudadin wa fakhari anta fihi liyatimatun asma'u. Huyo ndio Mtume Muhammad. Asema mwenye Barzanji, nasabun tahsibu al-ula bihulahu, nasaba ambayo kwamba ilosifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ikapambwa naye. Qalladatha nujumaha aljawza'u, nasaba hili imesifiwa, imefanana na nyota kwa uzuri na mapambo, kala nyota zinavyong'aa hung'aa nasaba hili safi. Nasaba hili yasifiwa kwa sababu ndiyo muunganiko wa kwake yeye Mtume Muhammad. Habadha iqdu sudadin wa fakhari, asema ni cheni yenye kung'aa. Habadha yani iliyokuwa mzuri, iqdu sudadin wa fakhari, katika cheni hiyo anta fihi liyatimatul asma'u, wewe Mtume Muhammad, kule kwetu Kenya twaita kile kilichopwekeka katika mkufu kikawa chini chaitwa kuna jina limenitoka, lakini hukaa peke yake hapa chini, sijui Tanzania mwakiitaje. Yani kwenye mkufu, kwenye cheni hukaa hapa chini kidani. Marhaba, anta fihi liyatimatul asma'u. Mwenyezi Mungu asema cheni iliyokuwa mzuri ni familia ya Mtume na saba yake, na Mtume ndiyo aliyatimatul asma, ndo kile kidani kilichopwekeka katika ile cheni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikija uswafi zake huwa ni tofauti, hata uswafi zake hafanani na watu wengine. Mtume amepwekeka kwa uswafi. Kwa mfano, ikija sifa ya Mtume kwa ismul fa'il au ismul maf'ul, kwa asmaul mushtaqat, huja kwa maana ya masdar. Kama kwa mfano kwenye ukweli walivyomwambia Mtume ni as-sadiqul amin, ni mkweli mwaminifu. Maana yake Mtume ndiyo ile sidiki yenyewe, ule ukweli wenyewe ndo Mtume. Hata ukiangalia Imamu al-Busiri alimsifu akasema, fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari Alimamu al-Busiri atuambia alipomsifu Mtume Muhammad kwamba alipomtaja As-Siddiq ni Sayyidina Abubakar, asema ukweli wenyewe ulikuwa pangoni, na yule mkweli sana alikuwa pamoja na ule ukweli wenyewe pangoni. Ukweli wenyewe akamtaja ni Mtume Muhammad. Ukweli wenyewe hata siku moja hauwezi kusema uongo ukageuka ukawa uongo hata kwa dakika moja. Bimaana ya kuwa asmaul mushtaqat, ismul fa'il, ismul maf'ul, zikija kwa usafi ya Mtume Muhammad hufanywa ni masdar madkhalia, yani asmaul mushtaqat zina madkhalia tu zaman. Ikiwa mtu atasifiwa ni katibu, ni mwandishi, kuna zama atakuwa si katibu. Ikiwa mtu atasifiwa ni jalisun, kuna zama ataambiwa si jalis, huingilia na madkhalia tu zaman. Kuna imkani ya yule mtu alioambiwa ni sadiqun akasifiwa kwa sifa ya sidiki, kuna imkani ya kusema uongo hata kama maisha yake yote hatosema uongo mpaka kufa kwake, lakini tuambia ana imkani ya kusema uongo walau mara moja. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mustahili Mtume Muhammad kusema uongo, na mwenye kuitakidi mtume aweza kusema uongo, huyo ni kafir. Lakini Mwenyezi Mungu akamaliza akatuambia aya ya pili, kwa sababu ya muda sitokwenda sana, akatuambia wawajadaka dhallan fahada. Alwau hapa hurudi kwa lam, bimaana alam yajidika yatiman faawa, alam yajidika dhallan fahada, alam yajidika ailan faaghna. Ndio hiyo wawajadaka dhallan fahada, wawajadaka ailan faaghna, wawajadaka dhallan fahada. Wajada, ulama watuambia ayaqinan dhallan. Nini maana ya dhallan? Dhallan natuambia ni almafhum, ina masadiki mingi. Moja ya misdaki yake ni kalimatu adadi, ni kilima kina kinyume chake. Kwa mfano, ukitukua neno adhaban ina maana kitu tungu, adhaban ina maana kitu kitamu. Ukitukua kilma alqur'u kina maana ya alhayd, alqur'u kina maana ya at-tahara. Aljun kina maana ya weupe, aljun kina maana ya weusi. Banat kina maana ya dhahara, banat kina maana ya ibtada. Wa halumma jar, na mifano mengi. Sasa dhala ina maana ya upotevu, lakini dhala ni na kinyume chake pia. Maana ya upotevu kinyume chake ni kitu chenye thamani kilichojisita, na ndio Waarabu ukiita hadhihi adhala, yani kitu chenye thamani ukiita hadhihi adhala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipomwambia wajadaka dhalan fahada, bimaana ya kuwa yaqinan Mtume Muhammad ni shay'un thamin alladhi ikhtafa, fahada ay fahada an-nasa ilayka. Sasa huja suala, na hapa ndo nitafunga waadhi wangu. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, yahdi llahu man yasha wa yudhillu man yasha. Je, Mungu humpoteza mtu? Na kabla sijafunga na nukta hii, nakumbuka nimesema adhal ni mafhumi na masadiki nyingi. Mojawapo wa misdaqi ina maana ya almuhib. Nabii Allah Yusuf ndugu zake walimwambia baba yao, innaka la fi dhalalika qadim, manake bado uko kwenye mapenzi yako ya zamani. Adhal bi maana almuhib, adhal bi maana almuhib. Kwa hiyo nikifunga waadhi wangu kumaliza mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yahdi llahu man yasha, Mungu humuongoza mtakaye, wa yudhillu man yasha. Na Mungu je, utaifasiri bi maana ya kumpoteza? Je, Mwenyezi Mungu humpoteza mja wake? Na ikiwa ni hivyo, kwa nini ampeke motoni? Na maana alitaka mwenyewe apotee ampeke motoni. Katika elimu ya balagha albadi, elimu albadi, kuna mlango waitwa almuhassinatu lafdhia, masala ya muqabala. Kama kuna al-lailu kinyume chake ni an-nahar. Sasa je, yahdi llahu man yasha, hidaya kinyume chake ni dhalala, uongofu kinyume chake ni upotevu. Je, hapa tutatukua mlango huo wa almuhassinatu lafdhia au tutatukua mlango wa almuhassinatu almanawiya? Muhassinatu almanawiya kama mfano wa dhala tulivyoifasiri, kwa maana ya kitu chenye thamani kilichojificha, haikuchukuliwa kwa maana ya karibu, haitukuli kama mlango wa tauria. Mlango huo wa almuhassinatu lafdhia, kuna almuhassinatu almanawiya ikatukuliwa kwa tauria. Dhalan ikatukuliwa kwa maana baid, Ikaatwa maana qarib. Je, hii ni yahdi Allahu man yashau wa yudhillu, itatukuliwa katika almuhassinatu almaanawiya kwenye mlango wa tauria kwa maana baid, au itatukuliwa kwa maana qarib? Hapa ndio nitakoma waadhi wangu. Nishukuru kwa kupewa nafasi hii. Inshallah siku nyingine tutakuja kuendeleza hapa tulipobakia maana ya hiki kilma, lakini niseme aliyemsifu Mtume Muhammad ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena amemsifu kwa uswafi kubwa sana. Juzi nilimsikia mmoja akisema Alimamu Narahid Al-Ustadh Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bid alikuwa ametunga tafsiri ya Qur'ani hajaimaliza, lakini ilikuwa kila aya akimweleza Mtume sifa yake katika kila aya. Mungu ndo akamteua, hakubahatika kuimaliza. Haya tuyafanyayo, wallahi Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume kwa hali ya juu sana, hatufiki hata robo ya sifa alizosifiwa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya utayaelewa vipi? Utayaelewa kwa kusoma na kufanya bidii na kufanya juhudi katika ilmu. Na mkoa wa Pwani ni mkoa wa ilmu. Nimeyazungumza haya nikiamini kwamba nitafahamika kwa sababu nipo katika mikoa ya watu wa ilmu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa shukran jazilan.